Wameshinda dhidi ya TRA, pengine zile asilimia za ubingwa zinazidi kupungua. Shemikoi Kisugu,
Mimi nafikiri kwanza cha msingi tumzungumzie mechi ambayo ilokwisha. Mechi ambayo inatuhusu sisi kama Simba, tuliamini kwamba tunakuja kupambana kupata point tatu. Kikubwa ni kuwapongeza tu wachezaji wetu wamepambana, tumepata point tatu. Lakini mpaka hivi sasa leo mimi nikiamua nichukue nafasi ya waandishi wa habari, niwahoji nyinyi waandishi wa habari, mtakuwa hamna jibu sahihi la kunijibu. Nikikuulizeni bingwa NBC mpaka hivi sasa hivi ni nani?
Bado, lakini kwa asilimia.
Kwa hiyo kama mnaamini bado, nasi Simba tunaamini bado, bado tunaendelea kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, yanakwenda kutimia. Lakini kikubwa lazima tuwapongeze wachezaji, wamepambana vizuri, technical bench, management ya Simba, mashabiki wa Simba kwa umoja wao bado wana imani na timu yao, wanakuja kuisupport. Mimi naamini ndio maana sababu kubwa inapelekea kwa wachezaji wetu, spirit ya upambanaji inaongezeka, kila atakayekuja tunakula kichwa.
Kocha alizungumza atakuja kutoa game tough. Pengine game tough umeiona leo Kisugu?
Mimi nafikiri kama alizungumza kocha, mnapaswa kumuuliza kwa sababu ndio majibu sahihi. Sisi tuliamini tunakuja kucheza mechi moja na timu ambayo yenye upinzani mkubwa Singida. Mnaamini mnajua historia yake tulipokutana nao kwao kule. Lakini leo amekuja kwetu JKT, nafikiri kila mmoja ameona. Tumecheza vizuri, mwalimu wetu alisema cha kwanza kuona namna ambavyo anakuja kucontrol mpira kwa dakika zote. Nafikiri naona burudani imetokea, mpira tumerotate muda wote, tumecheza vizuri na ndio maana tumepata matokeo dhidi ya Singida.
Kisugu, mwendelezo wa Elie Mpanzu na leo ameonyesha machachari yake. Pengine huyu Mpanzu anapaswa kuzungumzwa kwa namna gani?
Kwanza nasema mashabiki baadhi yao wa Simba waliomtukana Mpanzu wanatakiwa kumpiga magoti na kumuomba msamaha. Mmoja katika wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa kwenye Simba ni Elie Mpanzu. Leo hii unavyozungumzia katika ligi ya NBC ndio mchezaji ambaye alio assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunampongeza. Niwaambie mashabiki wa Simba kuna muda inahitajika tuwavumilie wachezaji, ni binadamu kama sisi. Tunapita katika vipindi vigumu. Mchezaji anapopita katika kipindi kigumu anategemea sisi mashabiki ndio tumliwaze tuweze kuzungumza naye ili aweze kurudi katika standard yake, aiweze kuipambania timu. Leo hii Elie Mpanzu, mimi naamini kila mwana Simba anafurahi performance yake, anafurahi spirit yake upambanaji, na unaona namna ambavyo mashabiki wa Simba tuna enjoy. Amefunga, ameassist. Hongera yake.
Mlipata nafasi nyingi lakini mmefanikiwa kupata magoli mawili. Shida ilikuwa wapi kwenye kikosi?
Cha kwanza tumekuja hapa si kupata magoli mengi, cha kwanza ni point tatu. Hata tungepata goli moja lakini tunahitaji nini? Point tatu. Tumepata. Na mingi nyingi zinaanzia ngapi? Tumepata ngapi? Mwetumwa?
Mikoi Kisugu, Allan Okello bana hat-trick.
Tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Tunamzungumzia Elie Mpanzu. Tunamzungumzia Ribas Yage, wachezaji ambao walioleta thamani kubwa kwenye ligi ya NBC.
Kwani hajaleta
Tunamzungumzia Kagoma, wachezaji ambao wanaleta thamani kubwa kwenye ligi ya NBC. Siku zote waandishi nawaambia, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, basi anza kwenye jicho lako. Tunawazungumzia wachezaji wetu wa Simba Sports ni wachezaji bora.
Leo ameshinda bana kule, umepata matokeo?
Mimi nilikuwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Nakupa matokeo, ameshinda.
Sasa kama wameshinda sawa, wache washinde na sisi tunaendelea kushinda.
Okello amepiga hat-trick.
Sawa, mwache apige tiki. Sisi hatukuja kumwangalia Okello. Kuna mchezaji aliambiwa katika mchezaji huyu, mchezaji wa Singida, msemaji wa Singida alisema kuna surprise wanakuja kufanyaje? Niambia wameonyesha wamechezea goli mbili.
Mikoi Kisugu, mmecheza na Singida ambao sio timu rahisi. Ni ngumu, lakini tumeona mpira mkubwa mmewapigia. Hii ndio Simba ambayo kama Ahmed Ally anasema ingekuwa mmeanza nayo toka msimu unaanza, tungekuwa tunazungumza vingine.
Usipokiri katika nafsi yako unapata dhambi. Moja katika timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha usajili dirisha dogo ni Simba Sports. Hata wale waandishi ambao walikuwa hawatupendi na kutuzungumzia mabaya tayari wamekiri. Na kuna baadhi ya waandishi wamezungumza, mimi na wasapoti, ikatokezea bingwa wa ligi ya NBC ikawa sio Simba, basi ubingwa wa Simba utakuwa umepolwa mwaka huu. Moja ya watu ambao waliosababisha ubingwa huu tupole ni waamuzi walioshindwa kutafsiri sheria 17. Huwa anasema siku zote ukimwona kobe juu ya mti basi jua hajapanda, kafanyaje? Kapandishwa.
Kobe juu ya mti Kwa hiyo ile kapandishwa.
Kapandishwa. Ukiona Yanga inaongoza ligi kwa makosa ya kibinadamu ya nani? Ya waamuzi.
Kwani wanashinda mechi zao?
Sawa, lakini kuna mechi walipaswa wafungwe. Na moja mechi ambayo walipaswa wafungwe na Simba Zanzibar. Kamati ya masaa 72 ilikiri, mwamuzi alikataa kweli goli, lakini halali ilikuwa goli. Maana yake mwaka huu akapatikana bingwa tofauti na Ngana na Simba, basi ubingwa utakuwa wa Simba umefanyaje? Umeporwa.
Mikoi, mnashinda mechi zenu, Young Africans pia wanashinda mechi zao. Mlisema kila mtu ashinde mechi zenu na wao wanashinda. Huoni pressure imekuwa kubwa
Hatuna pressure, hatuna pressure, hatuna pressure. Kwanza wana Simba kuna imani kubwa tumejengeka kwamba sisi ndo tulikuwa na haki na hadhairi kuchukua ubingwa kwenye ligi NBC. Kila mwana Simba anakiri kwamba tukikosa ubingwa, ubingwa tumeporwa. Jana kuna mwandishi, kuna maneno kazungumza, namsifia ndugu yangu Hans Rafael, anasema mwamuzi aliochezesha mechi ni tapeli.